Ni vyema kabisa kutembelea misiba mingi ili ujue dhamani ya maisha. Wahenga walinena, Kenya ni nchi ya kidemokrasia na demokrasia yetu nchini Kenya huwa tunaidharau kwa sababu hatujui nchi zingine jinsi ambavyo mifumo yao ya kisiasa jinsi ambavyo inaendelea. Kenya tuko na demokrasia kubwa sana. 2022 tukafanya uchaguzi, walioshinda walioshindwa wote wakaamua kuenda kotini. Ni kumaanisha wanaamini the rule of law. Wakaenda kotini, Supreme Court yetu ikaweza kuamua kesi na kuamua ya kwamba William Samoei Ruto yeye ndiyo rais. Kukakaa, maandamano yakaanza, ni vita ambavyo vya kudunisha economy. Maandamano ni kama terrorism ya kieconomy nchini Kenya ama duniani kote. Pale popote kuna maandamano hakuna njia yote ya kuendelea, watu hukufa. Msisahau 2027 watu 2007 watu zaidi ya 1500 waliweza kuluzi maisha yao. Mali yakaweza kuharibika, kuna watu mpaka leo hii hawana makazi na economy inaishi tu pale, inakuwa tu stagnant. So William Samoei Ruto akatumia tena ile demokrasi ambayo tuko nayo nchini Kenya kutafuta amani, kukaa chini na Raila Amolo Odinga, wakaenda Mombasa wakasalimiana na wakaweza kutoka na mfumo wa bipartisan talk. Umezungumziwa mpaka end of last year pale ambapo the same same Azimio wamekaa chini wameona ya kwamba haukuwa unazungumzia the cost of living, wamesha utoa na kutupilia mbali. So in short, William Samoei Ruto amejaribu jinsi ambavyo anaweza akiwa kama rais, hajakuwa katika ile hali ya kupingana na wapinzani kwa jinsi ya kwa mfano kuwapiga ile kuwasukumisha kabisa ama kuwafunga jela, mambo kama yale na uchafu kama yule ama watu kupotea. Kenya saa hii hatujasikia mpaka saa hii watu ambao wamekuwa wakipotea. Hatujasikia hata mmoja ya kwamba ati kuna mtu amepotea. Wanapelekwa tu jela fulani, unasikia kama Babu Owino alikuwa amepelekwa siku moja Nyeri. Lakini hiyo tu ni kuwastua, hiyo si ati ni zile enzi ambazo tulikuwa tunasikia mtu ameenda na ameenda kabisa. So tumeendelea na tuko sawa, tunainuka kidemokrasia nchini Kenya, tuko na freedom of speech, watu wanazungumza zaidi, wanazungumza jinsi ambavyo wanataka na wanajielezea, ambavyo ni jambo muhimu zaidi. Lakini all in all imetokelezea sasa ni William Samoei Ruto versus sasa court. Court ya Kenya imeamua kupelekesha William Samoei Ruto na kumtoa kijasho kwa jinsi yote, jambo lolote anajaribu kupitisha pale, haijalishi ni ule mswada wa housing, affordable housing, mswada ambao alikuwa anauzungumzia kwa manifesto yake before achaguliwe. So watu ambao walimchagua walimwamini through hiyo. Ilikuwa ni Hustler Fund. Hustler Fund iliweza kupita kwa sababu ilifanyiwa kwa haraka haraka, lakini mpaka leo hii iko na upinzani mkubwa sana kutoka kwa Raila Amolo Odinga na mlengo huo. Uwanga wanasema wakope lakini wasilipe. Affordable housing umeshafungwa. Ule mswada wa healthcare nchini Kenya, huduma bora ya afya imechapiliwa chini, hakuna kitu kama hiyo ambayo inaendelea saa hii Kenya. Mambo na food program, mambo na kulisha watoto uliweza kutupiliwa mbali, mbali na kuhesabu kama wale CS 50 ambao walikuwa wamependekeza wapate kazi, wote pia waliweza kutupiliwa mbali. Sasa unashindwa ni nini kile ambacho William Samoei Ruto anafanya ama hajafanya. Amekubali, hakuweza kuandika wale watu 50. Mambo na mswada wa health umeweza kukataliwa. Kitu ambacho amekwamilia kabisa ni mswada wa housing, kwa sababu hiyo ndio itakuwa ni legacy, jambo la kwanza ambayo anataka kuiwacha nchini Kenya. Achaguliwe kwa term moja ama mbili, kama wale wengine walianza na SGR, Uhuru Muigai Kenyatta, Kibaki ni ile barabara ya Thika Highway. Yeye anataka mswada wa housing ukuwe ni jambo ambalo watu wataweza kumkumbuka maisha yake, lakini pia utaweza kuleta kazi, vijana wengi watapata kazi, wale maplamba, mastima, watu wa kujenga na mawe. Kuna hata mama boga ataleta pale Githeri katika ile site. So ni mfumo wa kuleta pia kazi, lakini sasa watu wameweza kukasirika kwa sababu ya kitu kimoja, ile taxation. Taxation imekuwa so high. Nakubali kabisa tax imeenda high, lakini afadhali tax iende high kuliko kukopa kwenye kutatokelezea rais mmoja ambaye atakuja tufanyie ile kitu kuliko hata hii William Samoei Ruto ametufanyia.
Niliwaambia hizi ni siasa na William Samoei Ruto si ati ni mjinga. Very soon, very soon, kuweni wapole. Hawezi enda na hii taxation mpaka 2027. Kitu 2024 ikiisha, 2025 tutaanza kuona tena mambo na taxation inaanza kushuka, kwa sababu atakuwa anajitayarisha kwa sababu ya ile election ya 2027. Lakini usisahau, watu wengine wanasema kama mafuta ati Uganda iko cheap kuliko Kenya. Ni ukweli kabisa. Nayo Uganda ni development gani wanafanya zaidi kuliko Kenya? Ni expressway gani zile? Ni tumepitia barabara zao tukielekea Sudan, Kakuma, hawana barabara za kutosha, hawana. Angalia tauni yao, hata Kampala huwezi linganisha na Nairobi. Nairobi ni nchi ambayo hatuwezi linganisha na nchi kama Uganda. Hata Tanzania, mifumo zao za kisheria, Kenya hatuwezi linganisha na Uganda. Uganda ameishi pale Museveni, huko ni kwake, amesha engage kijana wake ambaye anaitwa Muhoozi kuwa jenerali wa majeshi, kumtayarisha kukuwa rais akitoka. So ni mfumo wa kidictatorship. Angalia mfumo, angalia jinsi ambavyo amekuwa akikalia hata Kenya. Anataka port yetu aweze kupata license ya kupeleka mafuta Uganda. Saa hii ameshastaki Kenya katika koti ya East Africa. Anataka direct awe na cheti ya kwamba akifika pale mafuta ikifika Uganda ni moja kwa moja inaenda kwake. Lakini port ni yetu. Tunafaa kufanya jinsi ambavyo tunataka. Sisi tunakulia ile poti yetu ya, ni rasilimali ambazo tuko nazo. So in short, tuko na right za watu wote ambao wanataka meli zao zipitie pale Mombasa kama Sudan kwa mfano, lazima zilipe ushuru, lakini sasa wanataka ile moja kwa moja. All in all, unakuta mafuta yao ni cheaper wakiwa Uganda. Ni kwa sababu atashukisha ili wananchi wapate bei nafuu. By the way, kule bodaboda hizo ndio the system. Hata mataksi ni kidogo sana. Bodaboda Uganda huko, hiyo ndio sasa standard. Hakuna story na kuendelea zaidi. So lazima angalie watu wasilie sana mafuta, lakini barabara hakuna, hali na maafya hakuna, yani wako chini na wako nyuma zaidi tukilinganisha na Kenya. Tuangalie nchi kama Rwanda, wako na ile mfumo ya autocracy. Rais ndiye ako na final say. Ni rais mzuri sana, anafanya kazi, lakini yeye ndiye ako na final say. Lakini hapa Kenya tunadidimiza William Samoei Ruto, tunamuona na kumuita tu Zakayo, lakini hatuangalii ile side nyingine. Angalia mtu kama Opiyo Omtatah anapelekesha William Samoei Ruto kotini kila wakati, na miswada zake zinaenda through, lakini za president zinakatizwa. Na ako pale, hajapotelea, haja evaporate, bado ako pale na ataishi kuwa pale kwa sababu William Samoei Ruto ana fight against uchafu wote ambao ulikuanga katika serikali ambazo zilikuwa. Mambo ya kupotea ovyo ovyo, vifo na vikundi haramu nchini Kenya lazima zipiganwe nazo. Vikundi kama Mungiki imekataliwa, wanajaribu kujiforce, wameshindwa. So Kenya tuko mbele sana, tunafaa kuheshimu Kenya na kujua kwamba akulaye chakula cha mama yake kila wakati yeye ndio ufikiria mama yake ndio upika zaidi. Haya tu ni maoni yangu. Kama uko na maoni mengine tofauti na haya, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share ili napoenda kuweka video na kuwa kwanza kabisa kupop na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na duniani mzima bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini. Ich wünsche euch alles Gute, auf Wiedersehen, bis zum nächsten Mal. Ciao.